More life thing. Ndio sisi hapa bado kwenye hiyo that teaching vibe. Unajua recently kama the last one week kumekuwa na ngori mingi sana kama group za WhatsApp. Unakaa hivi tu kijana, picha ya kijana imepostiwa o RIP. Ukiangalia picha imepostiwa ni kijana amepigwa na mob ama makarao wamemshanda. Sio ati ni natural death, ni vita imetokana na either juu ya crime. Sasa nini nakaa hivi nauliza mayouth, when will we learn? Juu kwa hizo kama group moja niko palituma vijana wanne in one week wamekangwa, na sio watu walikuwa mbogi moja, ni different areas. Why are we not learning that hii crime haitawahi pay? Kuna mayouth washauliwagwa before, walikuwa mbele yetu, walikuwa wanaona gao ndo maotero. Hakuna mtu huenda kuiba kifilieni mnyonge. Anafiligi wale waliuliwaga mbele yake walikuwa mafala, walikuwa na umbo ni yeye sasa ndio ordinary. Until akangwe ndio ana realize hakunanga ordinary kwa crime. Hawa makarao wako na gani mingi kutuliko. Hakuna siku kama youth tutakuwa na gani mingi kuliko makarao. Hakuna siku, and they will outgun you, they will shoot you dead. Na hao wako right ya kukuua na wako right ya kutembea na hiyo gun. Stay away from crime. Another thing, ukishikwa ati umeibia mtu simu ama kitu kama hiyo, maze utafungwa because hii system imedesigniwa kudeal na crime kama hiyo. Usijiambie politicians hawafungagwi. Hii system bado haijajua kudeal na politicians, wako huko juu, wewe uko hapa chini. They will deal with you properly. Enda Inda, piga lap, enda Kamiti, enda Kodiaga, enda anywhere, kumejaa mayouth wameshikwa because of petty crime. They thought ati sisi ni maordinary hatuwezi shikwa, wako huko ndani saa hii. Una get? Lakini wewe uko hapa nje, ushaona examples za watu wengine. A wise person learns from the mistakes of others, but a fool from their own mistakes. Do not be a fool. Stay away from crime. Mazee itawailipa. They will kill you, familia yenu ibaki ikiteseka.
Yeah man, it's your design Qtee the girl child representative here, na tunaendelea na hizo teachings tukiwaambia if you live by the gun, you die by the gun. Acha nikwambie kitu. Juzi nilisikia Katelo akisema kitu moja. It's like venye wave ya gengetone imetoka ni kama vijana wanataka mavijana waanguke. Watu wanataka mavijana waanguke. If you can to support mavijana, because the more we support them, the more they engage in music, the more they engage in business. At least wanafanya kitu ya maana yenye inawatafutia do. At least wanafanya vitu zenye zinawaletea mkwanja, they forget about crime. Nakumbuka hiyo wave ilikuwa imeisha hiyo time ya gengetone. Saizi ni kama hiyo wave imerudi. Why don't we support our vijana? Why don't we support our youths in anything that we can? Youth akikuonyesha kitu, msupport mazee. Remember youths, die by the gun, you live by the gun, you die by the gun. Qtee the girl child representative.
Shatta Boy, the official youth voice, Muo Life.